Ujio gani ndugu yangu? Maana sio bure kabisa.
Ah bwana, mimi ujio wangu nahitaji support kutoka kwako. Unajua hatuwezi kuendelea kubaki kuwa hivi tu kila siku. Nataka kuoa.
We, utakuacha mambo yako?
We bwana, mambo yako. Sikiliza Jago, unajua sio lazima tubaki kuwa pale tulipokuwa siku zote.
Yeah.
Sasa hivi nataka tukae tuwe na familia, tuwe wakubwa sasa.
Ni kweli, ni kweli. Umri unaenda. Na usipoweza kujipanga ukiwa bado kijana, sidhani kama utaweza kuimudu familia huko mbele kadri umri unavyokuwa unaenda.
Siku hizi watoto wanakuwa kwa haraka sana.
Kweli.
Unaweza ukashangaa unashindwa kabisa kukaa na mtoto wako wa form 4. Maana uzee wako utaishia mtoto wa darasa la 7 tu.
Jiacha maneno yako.
Sasa ndio maana nikasema nahitaji nguvu yako ili uweze kunitambulisha tena upya, kwa sababu sasa hivi kijijini mimi ni mgeni, lakini nikiwa na wewe najua utajua pa kunipitisha. Nataka tushirikiane mimi na wewe kuhakikisha kwamba hili jambo linaenda vizuri, na ndio maana nikakutafuta na kuamini sana.
Ah, kuhusu hilo sijali kabisa rafiki yangu. Sina rafiki mwingine zaidi yako. Unadhani kwa jambo kubwa hilo nitakuacha peke yako? Lazima niwe bega kwa bega na wewe. Lazima. Kwa hiyo unataka tuanze kutafuta mchumba au macho yako yameshamuona?
Mimi tayari jicho langu limeshaona mbali. Mimi nimekuja naye tayari, mchumba ni naye, anatoka kijiji cha pili hapa.
Unakuja naye? Atakuwa nani?
Huwezi kumjua, muda mrefu alikuwa hayupo. Naye alienda huko ghaibuni kutafuta pesa. Tumekutana huko huko.
Ah.
Tumekuja tu nyumbani kukamilisha mambo, si unajua?
Basi kazi ndogo. Kazi ndogo kama ni hivyo, sisi ni swala la kuandaa vijana na kuwapa taarifa. Wewe kwa umaarufu wetu unafikiri shughuli itakuwaje?
Itakuwa kubwa, itakuwa kubwa.
Ya,
Kwa hicho ndio nakitaka kutoka kwako.
hata usijali rafiki yangu.
Na isitoshe hata huko nakooa ni kwa mzee mmoja ambaye kidogo anafahamika.
Mungu akujalie. Mungu akujalie sana.
Asante sana.
Changamka mwanangu, upike haraka. Si unajua babako yupo ndani na ana njaa. Si unajua mdomo wake?
Sawa mama, mwenyewe njaa inaniuma.
Fanya haraka. Changamka.
Haya.
Ah, naona mkulima unarudi sasa hivi.
Wewe acha tu mume wangu. Mungu wangu.
Pole mke wangu.
Shapoa mume wangu.
Hatimaye umerudi kijijini.
Maji yanachemka siku zote ila hasahau baridi. Nimekuja lakini na jambo nataka kukuambia.
Jambo? Jambo gani? Usiniambie unataka kuoa.
Ha? Ulijuaje?
Ah, mimi ni mtu mzima. Na kama jambo ndo hilo, niambie mapema. Maana mimi dadako sinaga jambo dogo.
Ni kweli nataka kuoa na nahitaji support kutoka kwako.
Haya, unataka kuoa mwenzetu wapi? Tandale, Mwananyamala, Mbagala, Buza, au unataka kuoa wapi?
He? Umekujuaje kote huko?
Unaambiwa hivi siku zote, ukiona majivu Unajua kuna kuni zimeteketea. Ah, wewe sio unaniona tu mimi hapa dada yako. Wewe unanichukulia tu hivi hivi.
Dada yangu bwana. Kwa hiyo umeupiga mwingi.
Oh.
Shambani kubaya sana.
Nini zaidi tena uko?
Majani yamejaa mume wangu. Yamejaa majani hivi. Sijui tutafanyeje. Yaani tukileta dharau, sijui kama tutapata hayo mazao.
Bah, kwa nini tusipate na wewe kila siku na kuna jembe?
Ndio tujitahidi.
Bah, mama Olana. Sasa wewe umri huu bado unataka mimi niende shamba nikalime? Kweli? Wakati wewe uko na watoto hapa. Mimi nishangaika sana mke wangu. Mimi nishafanya kazi kwenye baharia kwenye meli, nimeshaogelea sana, nimechoka.
Hebu twende shamba mume wangu, majani yametuzidia, yamekuwa mengi. Mbona wapo waume wenzangu wanaenda kulima, lakini wewe kila siku upo nyumbani. Watoto wanachoka wale.
Bah, sikiliza.
Mimi mwenyewe nimechoka hapa unavyoniona.
Wewe mwenyewe bado una nguvu, angalia minyama hii bado wewe unataka niende mimi niende shamba nikafanye nini bwana?
Hata hivyo najitahidi.
Mimi nalinda hapa nyumbani hapa. Kila wakati unapita pita watu hapa.
Siku moja moja unyanyuke, na wale watoto wanachoka.
Bah, wale wanakuja sasa hivi kutoka mjini wengine wale.
Hawajazoea yale mazingira.
Ah, watazoea tu. Mimi mwenyewe nilikuwa baharia kwenye meli, lakini sasa nimezoea nyumbani. Sasa nikwambie kitu. Mke wangu nikwambie kitu.
Niambie mume wangu.
Funga macho bwana. Fumba macho, kuna jambo nataka nikwambie, ni jambo la kunoga.
Jambo gani wachagi mbwembwe na
La kunoga, fumba macho. Sio nacheka, funga macho nikuonyesha kitu. Kwanza nakwambia kwa mdomo afu fumba macho.
masiala yako na wewe mimi nimechoka, nimetoka.
Ah! Sasa nifanyeje? Funga macho. Nataka nikwambie kitu.
Liwe jambo zuri.
Nzuri.
Haya, nimefumba.
Bah, umefunga kweli wewe? Hapo hujafunga. Wewe unanitania wewe, funga bwana wewe.
Haya, nishe.
Hebu funga nione.
Usinichoshe.
Aka Mungu funga, funga.
Nimefumba. Haya.
Haya.
Nimeshafumba, niambie.
Unaona nini?
Nifumbue macho?
Ah, kwanza kabla jibu kwanza unasikia nini?
Ah, ela.
Eh, umekosa.
Nini kumbe? Ah, kumbe kwa wakati.
Barua.
Barua ya nini tena mume wangu?
Bah, barua ya posa hiyo mtoto wako cheupe.
Posa?
Bah, Olana watu wanamgombea hapa. Kila ndo maana nasema mimi sitaki kutoka hapa, naona watu wanapita pita. Kumbe wanapita kwa yao.
Kaleta nani? Jambo la heri, mimi nashukuru.
Mtaisoma huko nje tena.
Mume wangu stahili ushaisoma.
Bah, sasa mimi nisome mimi baba kwanza. Wewe ndio ulizaa ulishika uchungu.
Mimi siwezi kuifungua mume wangu. Labda tumuite mwenyewe.
Bah, kumbe una akili. Mimi kuna ukikua tu kama mbuyu. Basi ngoja ni mwanangu. Olana.
Be baba.
Hebu uje mara moja.
Haya baba.
Uje, kuna jambo zuri huku. Uache kupika bwana wewe. Ah, unapika nini hapo? Mimi naona kunde tu hizo. Kuna mambo kuna zako ya kuku. Ah, mwanangu cheupe. Unanipa tabu, watu wanabongana bongana.
Olana mwanangu.
Be baba.
Nimwambie?
Mzigo na muhusu huo. Kumbe mwambie nani? Na kuolewa mimi. Mimi ndo naolewa. Yeye ndo anaolewa, ndo mzigo wake.
Nakupa wewe sasa umwambie.
Ah!
Kuna mzigo wako huu hapa mwanangu.
Eh? Ngoja nimpokelee, maana mimi shabiki malani. Mwanangu, hii barua ipokee bwana. Hebu kamata basi kwanza. Nataka nikupe maelezo yake. Hii barua ya uchumba. Kuna mtu kakuona huko mnakuonana huko. Mimi sijui. Mimi sio mbea.
Imetoka wapi kwani?
Hilo ndo sitaki. Maandishi yatakuwa yako humo, najua utayasoma, utanijua huyo nani. Nyinyi ndio mnajuana huko mnakutana. Mimi nimeletewa, mimi mjumbe ndio. Naona ngoja nikuletee mwanangu. Na wewe ujue kweli na huyo mtu mnamjua. Wewe ndio utanipa jibu. Ukaisome huko na mama yako. Utajua huyo nani. Mimi niacheni hapa na mambo yangu kwanza, nimefurahi tu.
Tunapokea barua, hujatuambia wala ni barua zimetufikia.
Haya, asante baba.
Haya, mwanangu.
Tushakuuza.
Ulana namgombea hapa kijijini hapa namgombea. Yaani wanamgombea mpaka mimi sasa naanza kusikia kaka wapi nataka kuniroga mtoto wangu ni. Kama mtu alileta barua huyu hajawahi kutokea hata siku moja hapa nyumbani hapa. Leo anakuja hodi hodi. Mimi nikasema huyu anataka kuleta uchawi.
Jambo la heri mume wangu.
Ba!
Hebu tumshukuru Mungu jamani, tumezaa
Mimi mwenyewe naona hivyo hivyo kwa sababu kuna watu wana ndevu, wanawake wana ndevu. Wanazaliwa mpaka wanapata ndevu hawaolewi. Hii bahati yako wewe imetoka kwako hii.
kabisa mume wangu. Utafurahije siku ya siku?
Kachukua nyota yako mtoto yule.
Mimi sioi mbali. Na hapo kijiji cha pili.
Hapo nani unamaanisha hapo garagaza?
Hapo hapo Bagaza.
Sijui nikubebe. Sijui nikufanyaje, sijui nipige vigelegele.
Sasa unapiga vigelegele kabla hatujafanikiwa.
Mimi na mwenzi mama. Yaani mama angelikuwepo hapa angepiga ngoma hapa tungejua kwamba leo ndo shughuli.
Ya, ni kweli, ni kweli. Yaani mama hata mbuzi alikuwa akizaa tu, basi mtaa mzima atajua.
Kumbe unakumbuka vituko vyake?
Unanikumbusha mbali, namkumbuka mama yangu. Sasa mimi nataka kuoa hapo kijiji cha pili. Kama nilivyokuambia, nahitaji support yako tu kuhakikisha kwamba tunafanikisha hilo jambo.
Hivi hapo unapokuwa kwenye kijiji cha pili unaenda kwa familia ya nani?
Naoa kwa mzee Kasian.
Ah, ile mzee ambaye anapenda kama nani hivi nani anajitutumua tutumua hivi.
Haswa.
Lakini sio mbaya kwa sababu mwanae amependa kwetu, sio mbaya.
Sio kapenda kwetu, hata mwaneno kapenda kwao.
Hayo una vituko wewe. Kwa pale unaoa yupi, mdogo mkubwa?
Ah, namoa yule mkubwa, yule mdogo bado anasoma yuko boarding.
Oh.
Na tulikuwa naye huko mjini tunafanya biashara pamoja. Ni mfanya biashara mzuri sana.
Kwani alikuwa huko mjini?
Naye amerudi.
Ndio maana siku hizi simuoni, walivyokuwa wanakuja kwenye ngoma huku nilikuwaga namuona. Au siku hizi simuoni, kumbe hayupo.
Hayupo, ndo karudi kwa ajili ya jambo hilo.
Basi mimi niombe Mungu yani kila jambo liende vizuri kabisa. Lakini inaonekana umejipanga mdogo wangu.
Hamna, sio kujipanga sana kwa sababu tu hili jambo kwa upande wangu nalifahamu na binti pia analifahamu.